Asilimia 1.3 ya watoto kutoka mataifa yasiyo kusini mwa jangwa la Sahara wanahusika katika ajira ya watoto, huku swala la umaskini likitajwa kuchangia hali hiyo, hususan kwenye kaunti ya Busia. Evans Muga kutoka shirika la Terre des Hommes anasema kuwa sehemu ambayo kaunti ya Busia imejikita kijiografia imechangia kiasi kikubwa katika tatizo la ajira ya watoto. Muga aidha amesema kuwa shirika hilo linashirikiana na wanahabari kutoka Kenya na Uganda ili kuripoti visa kama hivyo katika mataifa hayo mawili.
Indicates that sub-Saharan Africa, Kenya included, 1.3 children are involved in child labor. So Busia, because it's also a porous border, that makes it more susceptible on issues of child labor, where you have intertwined child trafficking, sexual exploitation, and child labor in between.
We have engaged even the media from Uganda because we encourage cross-border engagement. If we protect our children on this side and the other side the children are not protected, then it also trickles down to us again.